CPA Nicolaus Duhia ni mkaguzi wa mahesabu, wakili na mshauri wa kodi. Nimekuja kwenye kikao cha leo ambacho kimsingi ni wadau wa sekta ya utalii walikiomba na Mamlaka ya Mapato kufuatia barua za hivi karibuni kutoka kwenye mamlaka za kuwataka watoe maelezo kuhusiana na jinsi wanavyolipa kodi ya ongezeko la thamani katika biashara yao. Kwa bahati nzuri kwa kweli mamlaka imeitikia vizuri sana na imekuwa karibu sana sekta ya utalii kujaribu kuangalia changamoto zao za ulipaji wa kodi na namna ya kukotoa swala la VAT kwenye sekta ya utalii. Ni kitu ambacho kimeanza miaka mingi tangu sheria ya VAT ilipoanzishwa kwenye utalii mwaka 2016, lakini walipa kodi walikuwa wakifanya kwa bahatisha bahatisha, kwa shida nyingi, lakini angalau sasa hivi kunaonekana mwanga kwamba Mamlaka ya Mapato imelichukulia swala hili na kulitaka kutolea mwongozo ambao utawasaidia walipa kodi wa sekta ya utalii, hasa ukizingatia kwamba ni sekta ambayo ni tofauti sana na sekta zingine. Wao wanatoa huduma ambazo zinajumuisha na huduma zinazotolewa na taasisi zingine kama TANAPA, Ngorongoro Conservation, hata mahoteli. Kwa unakuta namna kutoa kodi kwenye hilo eneo kuna hitaji ujuzi maalum na namna maalum ya kulifanyia kazi. Kwa hiyo mamlaka kwa kweli imekuwa supportive, ingawaje kwa kipindi fulani wamechelewa sana kuchukua hatua, na matokeo yake watu wamekuja kuonekana kwamba hawalipi kodi sawa sawa, kumbe walikuwa ni hawapati mwongozo. Kwa hiyo angalau kwa kikao cha leo Mamlaka ya Mapato imetoa commitment kabisa kwamba sasa watawasapoti walipa kodi, na kulikuwa na changamoto vile vile ya mfumo ambao umeanzishwa na Mamlaka ya Mapato wa online filing, una changamoto nyingi, walipa kodi wameelezea, na hasa jinsi unavyoathiri biashara ya utalii. Mamlaka imepokea na inasema kwamba itafanyia kazi. Vile vile masuala ya madai kudaiwa kodi miaka mingi ya nyuma inawasumbua kila wakati, wanafanya reconciliation kila mwaka, haiishi. Kwa hiyo na hilo nalo mamlaka na wao wanasema hata wao hawapendi kudili na mambo ya miaka ya nyuma, lakini wanajitahidi sasa kutafuta njia nzuri ambayo watu hawatakuwa wanasumbuliwa mara kwa mara, kwamba ukipewa tax clearance au ukiambiwa kwamba kodi yako sawa sawa, mtu mwingine asikurudie tena siku ya nyuma na kudai kodi hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna commitment nzuri, na idara ya walipa kodi wakubwa ilikuwa inalenga kutoa huduma ambayo ni bora zaidi kwa walipa kodi wa aina hiyo, kwa sababu ndio wanatoa mchango mkubwa katika kodi za serikali. Na hilo walipa kodi wameeleza kwamba wanategemea sana support ya hiyo idara, vinginevyo ile azma ya kuhakikisha kwamba wanalipa kodi na wanafuata sheria za nchi itakuwa haitafikiwa. Mwisho wa siku kikao kimeisha vizuri, kimeenda vizuri, na tumeafikiana kwamba changamoto zile ambazo zimesemwa zitatafutiwa ufumbuzi na kutakuwa na mawasiliano rasmi.